Kutoka 2013 angie kwenye hatamu, gavana wa 01 amefanya ya muhimu. Machache na wambieni ya sefuni kwenye simu, afundisha robotiki hapeani wilbaro.
Wanasiasa wametakiwa kuwa macho sana kipindi hiki ambacho wanasiasa wanaendelea kuuza sera zao na kutokubali kuhadaiwa. Akiongea mjini Mombasa alipokuwa anazindua mradi wa mafunzo ya kutumia mashine ya roboti, Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alieleza kuwa njia nzuri ya kuendeleza kijana ni kumpa msingi mzuri unaoambatana na jinsi ulimwengu mzima unavyokwenda, huku akitoa mfano mzuri wa mradi huo wa roboti na kukejeli utoaji wa rukwama au wilbaro.
Am I not a Kenyan like anybody else? Don't I have my rights enshrined in our constitution that if I see and I have the ability and I have the qualifications to run for president, I should be able to do it? You can do it. Na wengine wanasema lazima rais wa nchi hii atoke jimbo fulani. My friend, you are living in the past. Na mambo ya ukabila hayako. Now let me tell them today. Kama ni kutembea, tutatembea. Kama ni kuongea, tutaongea. Kama ni kusema, tutasema. Kama ni kulumbana, tutalumbana. Kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, mbaya. Tutahesabiwa katika debe la urais, my friend. Wajue hiyo. Wajue hiyo. That Uhuru Kenyatta has been the president for 8 years, just like William Ruto has been deputy president. Now I want to ask you, the people of Mombasa and Kenya, you have someone in leadership for many years. They come back, they are coming back to you today after 8 years. And what they are thinking is that you are worthy of only a wheelbarrow. Are you even serious? Na alafu mimi nataka niwaambie, you have someone escalating emotions, reminding you day in, day out how poor you are.
Kwa wale ambao wenye kusema ya kwa masala ya chama cha Pwani, I helped build this party. Hassan Ali Joho helped build this party mpaka akaweza kufika kwa deputy party leader. Mishi Mboko helped build this party. We will not desert a house that we built to go and build a new one from scratch. We are in ODM and we are vying for the presidential election on an ODM ticket. Sijui kama tunaelewana. Sijui niongeze volume. Sasa na nyinyi, ikiwa kuna yoyote, anyone who feels they have the capacity, they have the know-how, they have the capability, they have the intent, and they have the integrity to vie for the presidency of this country. Mzee alinifundisha yule anayekutusi na anayekusifu wote waombee. Yule anayetoa kauli mbaya msimjibu na kauli mbaya, sio? Kwa sababu sisi tumelelewa bora zaidi. Kwa hivyo mimi nawaombea Mwenyezi Mungu, lakini katika hali ya kuwaombea Mwenyezi Mungu kuwajulisha tu, Pakistani siji mara moja mara mbili, nitakuja zaidi ya mara moja mara mbili mara 10. Sababu moja peke yake, ile kura ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alinijalia nikapigiwa katika sehemu hizi, mimi sina la ziada, na si dua peke yake ambayo kwamba nafaa kuwapatia, ni yale ambayo kwamba ni matakwa yenu, ni lazima niyasikize, sio? Sasa masala mengine kama ninavyosema, sisi ni kuwaombea Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba, na mimi I have one thing my friend, usione ya kwa Hassan Joho akipita pahali anashangiliwa, Abdulswamad akipita pahali anashangiliwa. Respect is not a title, respect is earned. Heshima sio kitu ambacho kwamba ni nyadhifa peke yake. Heshima unastahili. Tumeelewana, sio? Tuendelee mbele. Mimi gavana, kwa sababu yamezungumzwa masala ya Buxton, ni muhimu sana tuweze kuelewana. One, Hamna yoyote anayepinga maendeleo, na nimeliuliza hili swali mara kadhaa, na wana Buxton nauliza tena, kuna yoyote ambaye anakataa maendeleo? Waite watu, watu wakae chini, watoe kilio chao. Mimi nimeangalia na nimesikiza vile vilio. These are very minor things that can be able to be achieved through simple dialogue. Haina haja mambo ya kotini. And if you want to take the matter to court, tunaambia wale ambao kwamba hawataki, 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 kwa sababu governor, you have been able to partner with a private institution. Private institution inataka kupeleka watu kotini, ikawa hakuna budi, then we will stand with the people. But we believe that the only way and the best alternative is through dialogue. Tumeelewana, sio?
Sasa kama gavana yeye ndio ni mwanzo wa kubuni, ni mwanzo wa kuanza, kwa nini hata yeye asiingie katika hesabu ya taifa la Kenya? Lazima hata yeye aingie katika taifa la Kenya na hata sisi tuweze kuhesabiwa. Today in the Rift Valley we have two candidates ambao wanasema sisi tutapigania upresident wa taifa la Kenya. Katika Central we have candidates. In the Nyanza region we have candidates. In the Eastern region we have candidates. In Nairobi we have candidates. Why can't we have a candidate from the Coast region? Hata sisi hapa Pwani, na tukisema Pwani ni makabila 45 including the Makonde wale walipewa uraia wa Kenya hivi karibuni. Kwa hivyo kila mtu anahesabiwa kama Mpwani, na sisi wakati tunasema gavana anapigania hiyo kiti, lazima kilio na mwenyewe, na lazima mtu aanze nyumbani, na nyumbani ni hapa county 001. Nashukuru sana vijana, nimesikia support yenu. Kina mama, nimesikia support yenu. Tunataka wazee kwa pamoja na watu wote wa Mombasa County na Pwani kwa jumla, kwa sababu tujiulizeni swali kila siku, aliyetangulia ametangulia. Najua wengine wanasema why Joe? I'm asking a question. Mwingine ni nani basi? Aje aseme mimi hapa pia. Jamani, aseme mimi pia nimekuja hapa nataka kusimama, na mimi nimekuja hapa, basi sisi tufanye vetting kama watu wa Pwani, tujue huyu ametosha. But according to my knowledge in terms of politics, ile nimetembea katika taifa la Kenya, leo Joe ukimpeleka Wajir katika mkutano ama hata kutembea kwa watu wa Wajir, utasikia watu wakimsherekea Joe, utafikiri amezaliwa Wajir. Leo Joe ukimpeleka Kisii, ukimpeleka kwa Abagusii, Joe anajulikana kwa Abagusii. Ukimpeleka the Luo Nyanza, Joe ni mtoto wa Luo Nyanza. Ukimpeleka Central, kila mahali Ali Hassan Joho ashakwenda, ashatembea, anakubalika. Jamani, kwani watu wanasema if the minority say they have their say, the minority, the majority kama wako na say, hata minority we have our way. Sisi minority pia we have our way, na sisi minority pia we have our strength. Na hii taifa la Kenya kwenda mbele, the day we have a president from the minority tribe, it is the day ino Kenya haitakuwa na ukabila, hino Kenya haitakuwa na ufisadi, hino Kenya haitakuwa na ubaguzi, kwa sababu itakuwa anabeba Kenya yote. Mombasa leo is a cosmopolitan, kabila zote ziko hapa na Joho amewabeba, na kama amewabeba lazima chanda chema kivishwe pete, na hakuna mwingine ataanza kumvisha pete Ali Hassan Joho kama sisi si watu wa Pwani kuanza kumvalisha ile pete. Mimi Gavana Ali Hassan Joho, I am your brigadier 001 and I will stand with you for your dream ya kwenda kule juu. Tukiwa hapa na Abdul Swamad Sharif Nassir, nyinyi watu wa Mvita muko na Simba hapa, muko na Simba hapa nyinyi watu wa Mvita. Na kama yeye yuko hapa, Omari Mwinyi yuko pale, Badi Twalibu yuko pale kule Kisauni, na sisi sote na Pwani kwa jumla hatutaweza.
Robotic machines zimeletwa na county government. Kwa hivyo tunaamini kuwa Governor Joho anatupeleka digital, si ndio? Si ndio? Yule mwingine anatuletea wheelbarrow, anatupeleka nyuma analog, sio?
Tunataka wheelbarrows, tunataka robots. Tunataka wheelbarrows, tunataka robots.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.